Shoga yangu, hapo hapo shoga yangu. Maana kwanza nikupepe. Shoga ninaombea. Shoga yangu ninaombea umeni.
Wewe tena.
Si unajua shoga yangu friji langu aligandishi.
Aombea upi?
Shoga yangu si unajua mimi ni kama ndugu kwako. Lolote litakotokea lazima nikwambie. Lako langu, langu lako shoga yangu. Si unaelewa? Sasa shoga yangu, hivi unajua kama bwana wako wako wawili shoga yangu wako mapacha.
Wako mapacha? Mkuwa serious basi shoga yangu. Afu mwacha wa masiara yako.
Masiala gani shoga yangu? Ina maana mimi nitoke huko kote nije kukuletea habari za kimasiala? Hebu ona hivi nilivyo shoga yangu, kivumbi hichi kilivyonijaa. Tatizo shoga yangu wewe umezidi. Kuto huko ndani umejifungia. Habari zote za mtaani shoga yangu zinakupita. Sijui hata wewe wapi shoga yangu. Na kibaya zaidi shoga yangu, nilichokisikia kwamba mmoja akideti na huyu, mwingine anadeti naye huyo huyo. Yule akideti na huyu na mwingine anadeti naye, wanachanganya shoga yangu. Hapo kwenye sidhani kama hujachanganywa. Nakupa pole sana shoga yangu, pole.
Usiniambie basi hivyo shoga yangu. Ina maana unamaanisha ni ya kweli hayo? Ila mimi nitafanyia uchunguzi. Ila mbona mimi kama sikuamini? Yaani sikuamini kabisa yani. Na inawezekanaje hilo swala?
He? Hauniamini shoga yangu? Haya, mimi yangu ndo hayo, ujue umeshakufikishia. Usije ukasema oh, hukuniambia. Kwa heri shoga yangu.
Kama anachanganya.
Sasa shemeji yangu, mimi nimekuita hapa, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuambie shemeji yangu.
Niambie na kusikiliza shem.
Kuna kitu kimoja ambacho yani kwa upande wangu yani mimi sijisikii vizuri. Na mimi kama binadamu, binadamu mwema kabisa ambaye mbinguni naenda moja kwa moja. Shemeji yangu, mwanamke wako ana tabia chafu. Ana tabia chafu sijawahi kuona. Sijapata kuona mwanamke kama yule.
Lakini si shoga yako yule?
Ndiyo shoga yangu, lakini unajua shemeji, nikwambie kitu. Unajua sawa yule ni shoga yangu, lakini kuna vitu vingine mtu akiwa anafanya sivyo lazima nikwambie. Alafu ukizingatia shemeji yangu, mimi nakukubali. Nakukubali sana shemeji yangu. Sawa. Yule mwanamke ana tabia chafu kiasi cha kwamba hata mimi mwenyewe naumia. Zile tabia zake zinaniumiza. Huwezi amini yule mwanamke ana tabia za kimalaya. Unajua mwanamke ni malaya yule shemeji. Yaani sijapata kuona mwanamke chafu kama yule. Yaani shemeji yangu hapa ninapokuambia yule mwanamke nimetoka kumkuta kule kichochoroni anaongea na mwanaume wanashikana shikana. Ni uchafu wa aina gani alokuwa nao? Alafu bado wewe mpaka sasa hivi bado uko naye. Shemeji yangu.
Ah, yani shemeji nimeishiwa pozi, yani nachanganyikiwa kabisa. Kwa nini ndugu yako ananifanyia hivyo? Mimi nimemkosea nini? Wewe ndio shoga yake, nishauri kitu basi.
Alafu shemeji, unajua vitu vingine vya kujiongeza. Ina maana mimi nimetoka huko kote mpaka hapa nimekuja.
Ah bwana, unajua Jackie wewe shemeji yangu bwana, vitu gani hivyo unafanya?
Hivi shemeji, kuwa basi na wewe kama mtu mzima.
Ah bwana Jackie, bwana Jackie, usifanye hivyo.
Unajua mimi mpaka nimekuja nimekuambia vitu stori za shoga yangu, ina maana wewe hujui mimi na nini nataka.
Jackie, Jackie. Watu wanaangalia bwana, usifanye hivyo.
Acha hivyo na basi kuwa basi kama mtu mzima eh.
Bwana tuondoke huko, usifanye hivi bwana.
Kama uko hivyo. Sasa si hivyo.
Ila iwe siri. Usimwambie, akija kujua mimi nitakufa mimi.
Ndio acha hizo bwana, hebu tuende.
Ndugu yangu, mpaka nimekuita hapa ujue kuna jambo zito limenifika na nahitaji kushare na wewe.
Jambo gani bwana wewe? Kila siku una mambo, kila siku uishui mambo. Haya, niambie leo una kitu gani kipi?
Ndugu yangu, shemeji yako nadhani unamjua na rafiki yake unamjua.
Si wale wawili wafanana wewe upo wote wawili?
Ndo hao hao. Unaweza ukaamini shemeji yako yule rafiki yake amekuja kunitongoza mimi?
Ujinga wako mimi sitaki unajua.
Bro, sitanii mimi nina matani na wewe. Eh? Ili jambo naweza nikakutania.
Sikiliza kwanza, subiri kwanza. Hebu nyoosha maelezo. Si yule mtu na rafiki yake unataka kuniambia akaja kukutongoza wewe tena?
Jackie, mimi na date na Jackie sasa hivi. Unaamini kwa kitu?
Mwenyewe anajua kama mna date, mna mahusiano, anajua?
Hajui mtu ambaye mwingine unajua ni wewe, na ndio maana nikataka kushare na wewe ndugu yangu.
Mbona hizo habari za moto? Wewe unajua unajitafutia mabalaa.
Sio mabalaa ndugu yangu. Mimi leo nimepewa mafaili yote ambayo kwa kifanya shemeji yako. Hata ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia. Na isitoshe mimi nishaanza kuhisi mapenzi yangu yako kwa Jackie. Upendo umeshaanza kuhamia kwa Jackie. Nitafanyaje ndugu yangu? Nishauri basi na wewe. Ah.
Hilo lishakuwa so ndugu yangu. Mimi cha kushauri sina. Ila kama ndugu yangu nakupa wazo moja. Unatakiwa urudishe moyo nyuma. Rudisha moyo nyuma. Mbona mimi sijaona ubaya wake? Unajua wanawake wana tabia moja. Isije kuwa huyu anamharibia huyu kumbe naye ana lake. Kuwa makini. Kuwa makini ndugu yangu, wanawake hawana akili kabisa. Saa nyingine huyu alokuambia anakuharibia ndo anakutaka.
Hilo ndo wazo langu mimi tu, akili yangu ndogo. Kama utapenda uifuatilie sawa, ukitaka ukiona haipo achana nayo.
Sasa ndio kile kile ninachozungumza hapa ndugu yangu. Yaani sio kwamba bibia sijui ameenda hivi kimerudi hivi. Bibia ananitaka na kanitongoza face to face. Ah, mimi ninapokuambia kitu nakaza ubongo wakati ni kitu cha kunyooka hivi. Anyway, nitajua mimi mwenyewe nafanyaje.
Wewe sema tu utajua utafanyaje uyakoroge. Mtoto wa Tanga yule.
Sasa kama Watanga,
Aha, kwa ina maana huwajui Watanga tabia yao eh? Watanga wazee wa umu. Hapo mimi cha kushauri ndugu yangu, tumia formation ya 442. Unatoa hili unaingiza hili. Unatoa hili unaingiza. Tumia akili. Kuyachanganya ushayachanganya mwenyewe kwa sababu wale watoto wa kike akijua unatoka na shoga yake ugomvi huo.
yaani hapa ndugu yangu nimezidi kuchanganyikiwa. Yaani sielewi hata nina jinsia gani, ya kike au ya kiume.
Ah, ndio maana Davido akaimba skeleu, skeleu, skeleu. Kazi unayo. Mimi ngoja niondoke zangu mapema. Wewe endelea kufikiria hapo. Habari unayo. Ah. Sawa.
Kama nilivyokuambia, fanya vyote lakini mwenzio asije akajua. Akija kujua itakuwa mtihani.
Baby, na kwa ina maana uniamini eh?
Mimi nakuamini, lakini sasa unajua kile kibibia kilivyokuwa kikorofi.
Hebu acha hizo bwana, tuachane na hayo. Vipi jana ulienjoy?
Mimi nisienjoy wewe show ya kibabe.
Sema nikwambie kitu baby. Nakupenda sana.
Nini? Mnafanya nini hapo? Nawauliza mnafanya nini hapo?
Tupo tu hapa, tulikuwa tunajadili, tunazungumza mawili matatu. Usifikirie vibaya na usifikirie vibaya, mimi bado nakupenda. Yaani kweli tena haki ya Mungu, tena haki ya Mungu.
Unanipenda nini? Unanipenda nini? Na wewe shetani mmoja wewe, ulivyokuja pale kuniambia maneno yako, oh, mwanaume wako nyoko nyoko nyoko.
We, tena uishie hapo hapo. Dada, kuja taratibu. Wewe umeshindwa kuyahendo mapenzi yako. Umeshindwa kulilinda huba lako. Tuache sisi tunaweza mambo, tushughulike babu. Sawa, upo bidada. Naomba tena tena, yani stop kadi tatu dada. Naomba usisogee hapa taratibu. Nampenda ananipenda. Kama mimi nilikuwa nimemtaka nimemng'ang'ania, angekuja kwako, asingebaki hapa kwangu. Sawa eh?
Ama kweli kikulacho kingoni mwako. Wewe kunifanyia hivi? Wewe kuthamini kama ndugu yangu na zaidi ya ndugu yangu, wewe kunifanyia hivi mimi kweli? Ah, ama kweli fadhili mbuzi utakula mchuzi, ila sio wewe binadamu. Sitakaa nije nikusamee maisha yangu yote, alafu na wewe
Amna mama, amna, umenielewa vibaya. Mimi sio hivyo, siko hivyo, umenielewa vibaya tu. Mwambie basi kinachoendelea. Yaani mama, yani mimi nia yangu ilikuwa ni safi tu. Nilikuwa nataka nimwambie mwenzio akuletee habari wewe, lakini wewe umekuja umetukuta tumekumbatiana, haikuwa na nia mbaya. Nisikilize basi mpenzi wangu, nielewe japo hata kidogo, kiduchu tu. Nipe nafasi nijielezee, lakini ukiwa hivyo unakuwa mnanichanganya sasa mimi. Ah. Mwambie basi na wewe usikie kimya, mimi nitafanyaje? Mami, nakuomba nisamee, niko chini ya miguu yako, nakuomba.
usiniombe mimi msamaha, muombe Mungu msamaha. Bora ningekuwa nimeambiwa, ningesema watu wanaongea. Nimekuona kwa macho yangu, kwa macho yangu. Wewe kweli kunifanyia hivi mimi? Ila one day utakuja kunikumbuka. Alafu na wewe nilikuthamini nikakuona kama mama yangu, yani nilikuchukulia kama mzazi wangu ambaye unaweza kunishauri kila kitu. Wewe kuja kunifanyia hivi mimi, kutembea na mume wangu. One day.
Bwana, hebu tutokee huko, usituletee mahubiri yako hapa. Unalalamika lalamika, watu wanakuja hapa kutukuta na mapenzi yetu na mahaba yetu kuja kutuharibia tu uba letu hapa. Ah, ovyo.
Sawa, natakia maisha mema. Sina zaidi la kusema. Naombea Mungu mfike mbali na maisha yenu, lakini huyu mwanamke siye, huyu mwanamke ni nyoka. Kwaherini.
Afu wewe ndio nini pale, mbona ulikuwa unanikataa kataa? Wewe si tuliongea vizuri wewe.
Amna tu ulimi.
Hamna nini, hem twende huko.
Jamani maskini.
Tunaenda twende.
Ah, huku.